Kulikuwa na leaks nyingi zinazoonyesha muonekano wa iPhone 17, lakini jana Apple wenyewe wametangaza official design nne ambazo ndio zitakuja huku sokoni. Ya kwanza ni 17 plain ambayo design yake ni sawa na 16 plain. Utofauti wake ni specification zake. Kioo cha hii ni 120 Hz Retina badala ya 60 Hz ya mwanzo. Pia imeongezeka saizi yake kutoka inchi 6.1 hadi 6.3 na kamera yake ni megapixel 48. Ya pili inaitwa iPhone 17 Air na hii ndiyo iPhone kila mtu anayoshangaa kwa sababu uzuri wake ni kuwa ni nyembamba sana, lakini inasemekana chaja yake itakuwa haikai muda mrefu, na ili kuitumia muda mrefu utahitaji case au external power utayoivisha. Maana yake ule wembamba wake utakuwa umepotea tena, lakini kwa kuwa hawa ni Apple tutawasamehe. Zinazofuatia ni iPhone 17 Pro na Pro Max, na ukiwachia kuwa design wameleta tofauti mara hii, lakini pia kamera zote tatu mara hii wameziweka megapixel 48, na pia wireless charging yake ipo faster zaidi kwa sababu inapokea hadi watts 40. Pre-order zitaanza Septemba 12, hapo ndio utaziona kwenye platforms tofauti kama Amazon, lakini zenyewe sokoni zitaanza kufika kuanzia Septemba 19, na kama kawaida yangu sitaiagiza hadi baada ya miezi 2 nitapopata feedback za wateja.